Narudia, akiwa yeye amepata nafasi ya kusimama ndani ya maisha yako, utakuwa sio wewe unayeishi, yeye anayeishi. Na akiwa anaishi yeye ndani yako, maana yake hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia wewe. Ila kama bado anagonga anabisha mlango, maana yake yuko nje, hajaingia ndani yako na uko ndani ya kanisa. Jana Baba sana. Anasema tazama nabisha, mtu akisikia sauti na akafungua mlango nitaingia kwake. Kwa hiyo wapo wengi wa Kristo tunasali nao, lakini Yesu hajaingia ndani yao, bado anabisha kwao. Leo ni nafasi yako ya kufungua mlango akae ndani yako. Akianza kuongoza, utaona hata hali ya mwili wako inabadilika. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina mwana wa Mungu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 10. Umefika mahali hapo?
Amina.
Anasema kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu wa kunifunga kinywa. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu. Soma mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ehe.
Wakorintho wa pili 11:10, neno la Mungu linasema kama vile ile kweli
Ehe. Ehe. Kama vile ile kweli
ya Kristo ilivyo ndani yangu,
ya Kristo ilivyo ndani yangu,
hakuna mtu atakayenifumba kinywa.
Hakuna mtu atakayenifumba kinywa.
Katika kujisifu huku, katika mipaka ya Akaya,
Katika kujisifu huku, katika mipaka ya Akaya. Waweza kukaa mtumishi wa Mungu. Hata wewe uliyeko mahali hapa, Kristo akiwa ndani yako, hakuna mtu atakaye kufumba kinywa wewe kujisifu ndani ya Kristo. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwaoni wachawi wa kuzuia wewe, sema amina. Siwaoni mapepo wa kuzuia wewe, sema amina. Maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani ya hii dunia.
Amen.
Na ndani ya hii dunia hakuna mchawi anayeweza kuzuia wewe. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Simuoni mtu yeyote mwenye majini anayeweza kuzuia wewe, ili mradi Yesu awe ndani yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tengeneza vizuri maiki, utaniondoa kwenye uwepo. Nataka maiki sound vile inavyotakiwa kusound. Kama inashindikana nipe ile ingine, weka betri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka hata kuzimu ijue kwamba wewe una Yesu na hawezi kukuzuia ndani ya mwaka huu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. You are unstoppable. Sema mimi sizuiliki.
Mimi sizuiliki.
Sema sizuiliki.
Sizuiliki.
Sema mapepo hayawezi kunizuia.
Mapepo hayawezi
Sema wachawi hawawezi kunizuia.
Wachawi hawawezi.
Maana umekuja mahali hapa kukutana naye wewe. Na ukikutana naye utarudi ukiwa unang'aa. Mapepo yatakimbia mbele zako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Alisema Musa alienda siku 40 mlimani. Ukimuuliza Musa ulienda wapi, atakwambia nilienda kukutana na Bwana. Ni wewe tu ambaye Mungu wako bado yuko ndani ya Biblia. Wengine Mungu ameshatoka, wanaongea naye, wanakutana naye. Sema amina, sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Alipotoka kule mlimani, aliposhuka, wana wa Israeli walishindwa kumtazama. Alikuwa anang'aa. Utukufu wa Bwana umemfunika.
Amina.
Musa alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi.
Yes. Amina.
Hata wewe ukikutana na Mungu anaweza kukufunika kwa Sema amina.
Amen.
Amen.
Nasema utukufu wa Bwana utakuwa juu yako, hautazuiliwa na watu. Sema amina.
Amen.
Wachawi wote watakimbia mbele yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kila aliye upande wa wachawi kupigwa na apigwe. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yeyote aliyekuja kuroga ibada ya leo na apigwe. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu alipanda mlimani. Alipopanda mlimani akawaona makutano wanakuja. Akamwambia Filipo, tupate wapi chakula cha kuwapa hawa? Filipo akamwambia hiki chakula tulicho nacho hakiwezi kuwatosha.
Yes.
Mzee wa kujipendekeza Petro akasema, yupo kijana mmoja ana samaki wawili
Yes.
na mikate ya shairi mitano. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Yesu akamwambia leteni, akaleta. Jina la Bwana sana.
Amen.
Lakini wao hawa watu waliwaza kwenye kiwango cha hapa chini ya kwamba vile vitu vilivyopo ni vichache, haviwezi kuwatosheleza.
Yes.
Kumbuka watu wanaotajwa mahali pale ni 5,000.
Amina.
Mababa 5,000.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unapotegemea palipo na mababa 5,000 kuna wanawake 10,000.
Yes.
Na kama kuna wanawake 10,000 maana yake kuna watoto wengine labda 20,000.
Amina.
Jina la Bwana sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu wakamletea wale shahidi wa mikate wangapi? 5. Na samaki wangapi? Wawili. Wao wakawa wanahesabu nini? Hesabu kwamba samaki ni wawili na Mikate ni mitano.
Mikate.
Wasijue kwamba Yesu ameshafika mahali, ameshaona kitu katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Wao wanawaza ya duniani, yeye amepaa, ameenda Sayuni, ameingia katika Zion. Anapoingia katika Zion akiona 2 na 7, anaona utimilifu, namba ya utimilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaomba, akamshukuru Mungu, akashusha, akawaambia wagawanye, wagawanye hao, wakawaketiza, wakaanza kuwagawa. Wanapowagawa wote wanakula, wakashiba, wakakusanya nini vile vilivyosalia. Vikapu vikapatikana vingapi? 12. That is the government of God.
Amina.
Huo ni serikali ya Mungu, 12 imepatikana. Kwa hiyo mahali unapoona unazuia, unachohitaji ni utimilifu na utawala wa nani? Wa Mungu.
Yes.
Ukija mahali hapa hamna wa kukuzuia. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Sema amina. Kama Yesu aliwalisha wale watu walikuwa wengi, ni Yesu yule yule jana, leo na hata milele. Hata wewe hautakufa na njaa. Sema amina. Sema amina. Kama ulifikiri utakufa na njaa, wewe hutakuwa omba omba. Biblia inasema Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wewe unazungumziaje kupungukiwa na Bwana ni mchungaji wako? Sikiliza, mali zote za dunia na vitu vyote vinavyoijaza dunia ni mali ya Mungu wako unayemtumikia wewe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nakwambia tafuteni, mtafanya nini?
Falme wa Mungu.
Mkitafuta mtafanya nini?
Mtapata.
Mtaona. Kwa hiyo unachotafuta unakuwa hujafanya nini? Hujakiona. Kwa hiyo uwe na bidii ya kutafuta katika ulimwengu wa roho ili uvione unavyovihitaji ndani ya maisha yako.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mwanadamu atakaye kuzuia mwaka huu. Sema amina.
Amen.
Na huu ni mwezi wa 7, ni mwezi wa furaha na kuombea kwa Mungu kama ulikuwa na huzuni, furaha ya Mungu inayodhihirika ndani yako. Sema amina, sema amina. Kama kuna mahali watu walikuumiza, hey, achana nao.
Yes.
Sikiliza vizuri sana. Achana nao watu kama walikuumiza.
Amina.
Hizi mbio za uokovu hauhitaji kwenda na mzigo.
Amen.
Nikimchukua kijana yeyote aliye na mbio hapa nikamtwisha hivi, akabeba hapo tushindane na mshinda mbio kwa sababu amebeba mizigo.
Amina. Yes.
Hii safari ya uokovu usibebe mizigo ya watu. Ndio maana wao na wale wanaokimbia mbio wanavaa tu mataiti, hawahitaji mizigo ili aweze kumaliza vizuri mbio.
Amina.
Hata wewe unahitaji kubeba mtu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako unatakiwa akae Yesu aliye hai. Mpige makofi Yesu, piga makofi Yesu aliye hai. Nasema mpige makofi Yesu aliye hai. Ukiwa naye huyu hakuna naye kuzuia. Walitaka kumtupa kwenye shimo, wakashangaa amepita katikati yao. Watakuja washangae wanaotaka kuangalia umeshapita katikati yao. Sema amina, sema amina. Kila mlima ulio mbele yako na ukawe tambarare. Sema amina, sema amina, sema amina. Kila bonde lililo mbele yako na likasawazishwe. Sema amina. Kwa jina la Yesu, sio kwa jina la mwanadamu, ni kwa jina la Yesu mwenye mamlaka hapa duniani na mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sikiliza, yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri la Bwana.
Yes.
Wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Amen.
Nasema wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.